Mpenzi mtazamaji, nataka tuanze kujifunza kuhusiana na matatizo ya macho na nikupe story kidogo. Macho yanapokuwa, mtu anapokuwa anatengenezwa tumboni mwa mama yake, kunakuwa na kutengeneza kwa viungo hasa katika kile kipindi cha miezi mitatu ya kwanza. Sasa macho huwa yanaanzia kwenye ubongo. Yaani zamani kabisa kabla macho hayajawa macho, yanakuwa yapo kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo unaanza kukua, macho yanaanza kuvutika pembeni, yanavutika mpaka yanakuja hapa mbele. Kwa hiyo macho ni sehemu ya ubongo au tunasema extension ya kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio maana ni kitu ambacho ni nyeti sana, kwa sababu kama unafahamu kazi za ubongo ni nyingi na macho ni sehemu nyeti sana ya ubongo. Na ni kama madirisha au kama milango mojawapo ambayo ubongo unapata taarifa kutoka kwenye mazingira ya nje. Kumbuka ubongo upo ndani kabisa kule umefunikwa. Kwa hiyo macho ni sehemu nyeti sana. Ndio maana kama kukitokea shida yoyote, labda ni upepo au ni vitu vinakuja, kabla hata kichwa hakijainama hivi, macho unakuta tayari yameshafumba. Yako very sharp kwa sababu ni kitu ambacho ni nyeti sana. Kwa hiyo macho yameundwa na seli, na kwa sababu ni kiungo hai kimeundwa na seli ambazo hizi seli zinafanya kazi mbalimbali. Na hizi seli zinahitaji chakula, na hizi seli kwa sababu zinazalisha vitu mbalimbali vinatoa pia taka mwili. Kwa hiyo lazima kuwe na usafirishaji wa chakula kwenda kwenye hizi seli, lakini pia lazima kuwe na uondoshaji wa zile taka mwili ambazo zinaweza zikawa sumu kwenye macho, kwenye hizi seli za macho. Kwa hiyo ikitokea haya mambo haya yamevurugana, labda uwiano wa viambata vya damu, labda ni oksijeni au virutubisho havijawa katika uwiano, au damu ipo nyingi sana au damu ipo kidogo sana. Nikisema damu nyingi sana maanisha kwamba pressure imekuwa kubwa, au damu ipo kidogo sana, inaweza ikasababisha macho yakapata ugonjwa, yakapata shida. Kuna magonjwa mengi sana ya macho ambayo tunaweza tukagawanya katika sehemu kubwa mbili. Nimegawanya kwamba kuna vyanzo vile au kuna matatizo ya macho ambayo vyanzo vyake vinaanzia ndani, alafu kuna yale mengine ambayo shida zake zinaanzia nje. Kwa matatizo ya macho ambayo yanaanzia nje sio mengi sana, na mara nyingi yanatokana na ajali, labda mtu umeumia, ulikuwa unasafiri au wakati wa kazi mbalimbali, kuna kitu kimekugonga kikakuumiza jicho. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Sababu nyingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya kazi. Kuna watu ambao wanafanya kazi wanatumia muda mrefu sana kwenye kompyuta au kutumia simu, au watu waliochomelea au kazi yoyote ambayo inahusisha mwanga mkali. Hii inaweza ikawa ni sababu za matatizo ya macho ambayo vyanzo vyake vinatoka sana nje. Matatizo mengi ya macho vyanzo vyake vinatoka ndani, na hapa ndio tutapojikita zaidi. Tatizo la kwanza inaweza ikawa ni kwamba kuna upungufu wa vitamini A, vitamini B na vitamini D. Vitamini A tunaifahamu sana kwa sababu wengi akishasikia tatizo la macho, huenda hata wewe umewahi kuwaza kutafuta vitamini A, kwa maana uanze kula nini yale karoti, wengine wananunua vile vidonge vya supplement za vitamini A ambazo sio lazima iwe hivyo, kwa sababu utajifunza katika masomo haya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo macho unahitaji na jinsi ambavyo unaweza ukafanya systematic ukaweza kutibu yote kwa pamoja. Lakini pia kuna vitamini B. Vitamini B ni muhimu kwa ajili ya kulinda zile neva za fahamu. Neva za fahamu hizi ni kama nyaya ambazo zinapitisha umeme kutoka kwenye jicho kwenda kwenye ubongo na pia kutoka kwenye ubongo kurudi kwenye jicho. Kwa hiyo zile nyaya zile zinalindwa na vitamini B. Lakini vitamini D nayo pia ni muhimu kwa ajili ya kusaidia. Lakini pia kuna vitamini C na vitamini E ambazo hizi nazo pia ni antioxidant. Jambo lingine ni sukari kuongezeka sana kwenye damu. Na ndio maana utaona wagonjwa wengi wa kisukari baada ya muda fulani wanaanza kupata matatizo ya macho, kwa sababu ile sukari kadri inavyozidi kuongezeka kwenye damu inaongezeka kwenye damu, inafanyiwa kitendo tunakiita oxidation au inaunguzwa. Ikiunguzwa inazalisha kemikali ambazo inaharibu mishipa ya damu. Ile mishipa ya damu ikiharibika, kumbuka kwenye macho kuna mishipa midogo midogo sana, midogo midogo sana, ambayo ikiharibiwa ni rahisi sana jicho kuanza kupoteza uwezo wa kuona taratibu taratibu. Na matatizo haya ya macho yanaweza katokea kwa namna nyingi tofauti tofauti. Mwingine hawezi kuona, zile uwezo wa lenzi kufanya kazi unaanza kupungua, unapungua, unapungua, kwa hiyo inabidi upatiwe miwani. Kuna mwingine anapata ile photophobia, anakuwa anaogopa mwanga, yani kwenye mwanga tu anapata machozi, hawezi kuangalia vizuri. Umeona? Matatizo yanakuwa namna mbalimbali. Unaweza kupata glaucoma, unaweza kupata vitu mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana sasa wewe ya jicho lako kutokana na vitu kama hivi limeitikia kwa namna gani na likatengeneza matatizo ya aina gani.
Lakini pia inaweza ikawa ni kwa sababu ya shida ya pressure. Pressure, msukumo unapokuwa mkubwa wa damu, unaweza ukasababisha pia hii mishipa midogo midogo nayo pia ikaathirika. Na jambo lingine inaweza ikawa ni mzio. Mzio hapa namaanisha allergy. Allergy ni kwamba unaweza ukawa umeenda hospitali ukaeleza matatizo yako ya macho kwamba wakati fulani nakuwa napata shida ya macho, ukaambiwa ni mzio, kwamba kuna vitu labda vumbi ikikugusa au hali ya hewa ikibadilika macho yako yanasumbua. Lakini bado nakurudisha kwamba huu mzio nao unawezekana ukawa umetokana na upungufu wa hizi vitamins. Kwa sababu hasa hasa vitamini D, vitamini D tunaita kama immune modulator, kwamba inasawazisha, inaweka sawa kile kiwango, uwezo wa kinga ya mwili kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unawezekana ukawa unapata mzio, kumbe ni kwa sababu ya upungufu wa vitamin. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunarudi kule kule. Ndio maana unapokuwa umepata balance chakula ambacho kiko hai, ambacho kinakuletea hivi virutubisho, unakuta mzio unaisha, upungufu unaisha wa vitamins na mambo yanarudi kama kawaida. Na jambo lingine ni umri. Hatutegemei kwamba mara nyingi tunaambiwa kwamba kadri mtu anavyozidi kuwa na umri mkubwa, tunategemea macho yake yanaanza kupunguza uwezo wa kuona. Lakini haimaanishi kwamba Mungu alituumba kwamba tukiwa wazee macho yaache kuona. Hapana. Kwa sababu hata ukisoma kwenye vitabu vitakatifu, Nabii Musa tunamkumbuka. Nabii Musa alikufa na miaka 120, lakini maandiko yanasema macho yake yalikuwa vile vile, yalikuwa angavu kama kijana alivyo. Inamaanisha nini? Kwamba inawezekana tukaishi miaka mingi kabisa, miaka 90, miaka 100, lakini bado tukawa tunaweza tukaona tu, kwa sababu sasa hivi tunaona matatizo ya macho, vijana wadogo wapo shule ya msingi amevaa miwani, yupo sekondari kavaa miwani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba magonjwa haya ni ya watu wazee. Kila mmoja anaweza akaugua. Cha msingi unajiwekaje? Unajiweka katika nafasi gani kuweza kujikinga, na unatumia njia gani kutibu pale ambapo unaona kuna changamoto. Na jambo lingine, kuna matumizi ya dawa pamoja na maambukizi mbalimbali ambayo inaweza kusababisha. Kuna dawa ambazo zinaharibu macho. Kuna dawa ambazo zinaharibu macho kabisa. Kwa hiyo lazima uwe makini kwamba dawa gani ambayo unaitumia katika kutibu, hasa hasa hizi dawa za kisasa. Kuna baadhi ambazo zinaharibu macho, na kuna maambukizi ya virus, maambukizi ya bakteria, maambukizi ya fungus ambayo yanaweza pia kuharibu macho. Japo hivi vitu ni vitu vidogo vidogo sana. Kitu kikubwa kipo hapa kwenye sukari. Na watu wengi sana wanaangukia hapa. Ukisha solve hii, kwa sababu hii sukari, chakula inapozidi kuwa nyingi, kwa sababu utakuwa umetumia vyakula vingi vya sukari, maana yake utakuwa umechukua ile nafasi ya vyakula vile vizuri ambavyo ungeweza kula. Kwa hiyo hujavila. Badala yake umekula vyakula vingi ambavyo vina wanga sana, sukari nyingi ambazo zimechakatwa. Na umeng'enywaji au tuseme uunguzwaji wa hii sukari pia unatumia vitamins. Kwa hiyo manake hujaingiza za kutosha, alafu umetumia ambazo zilikuwepo tayari. Manake unazidi kupata upungufu zaidi, unapata upungufu zaidi. Na mwisho macho yanazidi kuathirika, kwa sababu tumesema macho ni seli. Na kama seli zinahitaji chakula, kila siku zinahitaji chakula. Zikikosa chakula zinaanza kufa, zinadhoofu, macho yanashindwa kuona kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa wengi tumekuwa tukidili sana na vitamini A, yani vitamini A, vitamini A. Lakini masomo haya nataka nikufungue uweze kuelewa mambo hayo kwa kina. Kuna magonjwa mengi sana ya macho ambayo yapo kwenye vitabu mengi sana, mengi sana. Lakini sihitaji uweze kuhangaika kujua majina yake. Mengine ni magumu hata kuyatamka. Lakini uzuri ni kwamba unapokuwa ukitumia hizi njia ambazo nitakuelekeza, inasaidia kuweza kutibu magonjwa yote bila kujali majina yake. Iwe ni allergy, iwe ni photophobia, iwe sijui ni glaucoma, iwe ni nini, chochote, si macular degeneration, magonjwa yote ya macho yanaweza yakatibiwa vizuri kwa njia hizi tatu ambazo nataka nikuoneshe. Njia ya kwanza ni chakula hai. Chakula hai, naposema chakula hai, nazungumza chakula ambacho kina virutubisho vyote muhimu ambavyo vitakusaidia kuweza kutibu matatizo ya macho. Kwa hiyo matatizo ya macho kwa maana ya upungufu wa vitamins, upungufu wa madini ya zinki, upungufu wa carotenoids, yote haya yataingia hapa kwenye chakula hai. Na pia nitakuelekeza mazoezi ya macho ambayo unaweza ukayafanya. Mazoezi kabisa ya macho ambayo yanaweza kusaidia kuweza kupunguza na kutibu haya matatizo ya macho. Lakini pia nitakuonesha dawa ambayo inaweza ikakusaidia kufanya hivyo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba masomo haya huu mfululizo haukosi. Na kama ni mgeni kwenye hii channel, hakikisha kwamba una subscribe. Na kama umeangalia video hii kwenye Facebook, hakikisha kwamba una like na kutufollow ili uweze kufuatilia masomo haya kwa ukaribu zaidi. Mimi naitwa Yusuf Mohamed.
Ni daktari wa tiba ya kisasa lakini pia mtaalamu wa tiba lishe kutoka hapa Nature Care. Mungu akubariki sana.